Yani lilmuttaqina yauma alqiyama, pameandaliwa kwa watu wacha Mungu huko siku ya Kiyama, kwenye maisha ya baadaye ya milele. Wameandaliwa watu wacha Mungu jannatun, mashamba au mabustani. Huwa tunatafsiri kwa neno moja pepo. Fasihatun, zenye eneo pana, ardhi kubwa. Anaambiwa hapa ndo kwako. Tajri min khilali jawanibiha, kwenye maeneo ya mipaka ya ardhi hiyo munapita. Wa arjaiha, kwenye maeneo ya hiyo ardhi yake na mipaka yake, tajri al-anhar, mnapita mito ya aina mbalimbali. Kuna aya nyingi ndani ya Qur'ani zimetoa wasifu wa hayo maeneo ya ardhi za peponi, lakini tunukuu mbili. Moja iko kwenye suratu Muhammad na moja iko kwenye suratu Ra'd. Iliyoko kwenye suratu Ra'd, Allah anasema mathalul jannati allati uida almuttaqun, mfano wa hizo janna, shamba walizoandaliwa watu wacha Mungu walioishi duniani kwa kufuata utaratibu wa dini ya Allah. Tajri min tahtiha al-anharu, mashamba hayo au ardhi hiyo ina mito inatiririka ndani yake, sio ardhi kavu kama jangwa au ya mawe, ni ardhi nzuri, fertile land. Ukuluha daimun wa dhilluha, vyakula vinavyozalishwa na ardhi hiyo vipo permanently constant. Maisha miti yake inazaa tu, huambiwi kwamba msimu huu hakuna matunda hayo, yani inazaa msimu wote, mwaka mzima, haiishi kuzaa miti yake. Kwa hiyo vyakula vya huko vipo daima. Wazilluha, na vivuli vya huko vipo daima. Yani hakuna siku miti imeporomosha majani imebaki kama chagaa. Siku zote mtu yuko kivulini. Sio kwamba jua halitokuwepo, kwamba kwenye eneo lako kuna miti mikubwa na midogo, uko kwenye mazingira ya kuwa uko kivulini muda wote. Ndio akasema ukuluha daimun, vyakula vya peponi viko maisha, siku zote kunazaliwa tu vyakula. Wazilluha, na kivuli cha peponi kiko maisha, siku zote mtu yuko kivulini. Dhalika uqba alladhina taqaw, hayo ndo mafikio, ndiyo maisha atakayofikia mtu aliyemcha Mungu duniani. Allah atuwezeshe na sisi tuishi maisha hayo ili tuje tupate matokeo hayo. Wa uqba alkafirina an-naru, lakini mafikio ya watu waliokufuru, waliokataa dini, mafikio yao ni motoni. Walioishi kwa mujibu wa dini ya Allah, matokeo yao watapata neema hizo. Lakini walioishi kwa kuikataa dini ya Allah, mafikio yao ni motoni. Hiyo iko kwenye suratu Ra'd. Na kwenye suratu Muhammad Allah amesema mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa hiyo janna, ardhi ambayo wameandaliwa wacha Mungu. Kila mcha Mungu anaandaliwa eneo lake. Sasa mfano katumia neno mathal kwa sababu vitu vya huko havithibitishiki kwa sasa hapa tulipo. Hata ukizungumza vipi mtu hawezi kupata uhalisia wake. Kwa hiyo kwa kupitia mifano vitu huwa vinafahamika. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa hiyo janna walioandaliwa wacha Mungu. Fiha anharun min ma'in ghairi asini, kwanza kwenye maeneo ya ardhi hizo kuna mito ya maji, maji haya fresh water, ghairu asinin, siku zote hayaharibiki maji yake, ni fresh tu, mazuri ukiyakuta. Uyakuti yameingiliwa na migomba, imeoza mle, yamebadilika harufu, yananuka. Maji mazuri siku zote ukiyakuta, hayaharibiki maji ya huko. Wa anharun min labanin, pia kwenye ardhi hizo kuna mito ya maziwa. Maziwa haya sasa hivi tunakamua kwenye chuchu za wanyama, kama maziwa ya ngamia au ya ng'ombe au ya mbuzi au ya kondoo. Kule yanatiririshwa mitoni tu, maziwa ya aina nyingi tu, ya ladha tofauti. Wewe mwenyewe unakunywa unachotaka. Leo napenda haya, baadaye nitakunywa haya, uchoke mwenyewe tu. Yaani yanatiririka mtoni, huendi kukamua ng'ombe kule wala mbuzi. Mbuzi wa maziwa niletee, hakuna, uletewi. Wapo, lakini maziwa yanatiririka mtoni. Kuna mashamba makubwa lakini hushiki jembe kule shekhe ukalima. Wanyama wapo lakini huhangaiki nao, mkavutana. Umefahamiana? Kwa hiyo hizo neema Allah ameandaa maisha kule rahisi. Hapa ndo unafanya kazi, kule hakuna kufanya kazi. Una majumba makubwa mengi, lakini huambiwi mwisho wa mwaka angalau paka rangi. Vitu vyote vinafanyika tilqaiyan. Wewe ni mtu wa kutumia tu. Wa anharun, pia kuna mito peponi, min khamri ladhati lisharibin, mito ya vinywaji vya divai, pombe ambazo zina ladha nzuri kwa mnywaji. Kinywani zina ladha nzuri, yani umeambiwa za aina nyingi, sio aina moja tu. Usifikiri kuna papai huko limerowekwa, za aina nyingi, halafu zinatiririka mitoni tu. Wewe mwenyewe unachagua sasa hivi ninywe ipi, baadaye nitakunywa ipi. Wa anharu min khamrin, kuna mito ya pombe ladhati lisharibin, lakini zina ladha nzuri kwa mnywaji. Sio hapa unatoa pesa zako alafu unakunywa unakunja uso, alafu unakwangua roho ukatafuta na asusa usukumie. Karaa hizi hakuna huko. Ladha nzuri kwa mnywaji, kinywani ladha nzuri, lakini pia manufaa yake mwilini ni manufaa makubwa. Yaani kila unachokula cha peponi, na kama ni kinywaji, kila unachokunywa kinatumika 100% kuimarisha mwili wako. Vyakula vya duniani unakula halafu unapata na side effects, mara unapata maradhi, mwili wako kila siku unabadilika, unachakaa, unazeeka, kwa sababu maisha hapa si ya muda. Mimi sasa hivi niko na mvi hapa, miaka michache tu si mlikuwa mnaniona sina mvi. Yaani mimi ndo mfano, mniangalie, meno umwe shang'oka nini, ndo nipo duniani hapa. Lakini huko kunako maisha ya milele mtu hafi, yani mwili wake unaimarishwa kila siku, unaboreka zaidi kuliko jana. Hakuna mwisho kule, huzeeki. Kwa hiyo kila siku unakuwa mzuri zaidi kuliko jana. Kwa hiyo vyakula vya kule, vinywaji vya kule vina manufaa kamili. Hakuna kitu cha kipuuzi puuzi. Wewe unachokula, unachokunywa kinaingia mwilini, kinajenga sehemu yake. Siku zote unaishi na furaha tu, sikii maumivu ya kichwa wala nini. La yusaddauna anha wala yunzafun. Wanakunywa pombe lakini hayawapi headache. Vinywaji hivyo haviwapi headache wala haviwaondoshei akili au fahamu. Hapa ukipiga murji wako unasema ninamnywea nibu nikamtukane. Maana mtu mwingine kumtukana hivi hivi makavu live huwezi. Hasa mleo sasa nitamnywea nibu, yani muondoshe akili kidogo akampe maneno yake. Huko vitu hivi hakuna. Ladha nzuri na manufaa kamili ukitumia vitu vya peponi. Maana maisha yake ni ya milele. Hazeeki mtu kule, hachakai mtu kule, haumwi mtu huko. Mfano huo mpigo. Wa anharun, pia huko peponi kuna mito min asali musaffa, mito ya asali safi, asali iliyosafishwa. Hapa mpaka ukagombane na nyuki ndo unapata asali. Kule asali kabila zote zinatiririka mitoni. Mmefahamu? Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa janna walioandaliwa watu walioishi duniani na takwa. Fiha anharu min ma'in ghairu asinin, kuna mito ya maji yasiyoharibika. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na kuna mito ya maziwa ambayo siku zote ladha yake haibadiliki. Yani maziwa ya mto huu Yako hivyo hivyo siku zote, hayabadiliki. Na maziwa ya mto huu make ni maziwa ya aina nyingi, kwani hapa duniani si yapo ya mbuzi, ya ng'ombe, ya ngamia, wengine wanakunywa ya wanyama pori, utasikia maziwa ya nyati, ladha zake tofauti. Umefahamiana? Kwa hiyo na huko peponi iko mito inatiririsha maziwa ya aina mbalimbali, lakini hayabadiliki. Hayabadiliki ukasikia leo yamekuwa makali, yamefanyika mtindi, mto mzima umeharibika, hivyo vitu hakuna. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, mito ya maziwa ambayo ladha yake haibadiliki. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kuna mito ya pombe zenye ladha nzuri kwa mnywaji. Wa anharun min asalin musaffa, na kuna mito ya asali iliyosafishwa, haina matoto ya nyuki wala nini wala moshi wa makuti, asali safi kabisa. Walahum fiha min kulli thamarati, tena huko peponi miti iliyomo wana kila aina ya matunda, kila aina ya matunda yapo. Huagizii tunda au hutamani tunda ukaambiwa samahani, hilo sasa hivi si msimu wake, hakuna. Kila aina ya matunda yapo, yanapatikana. Kubwa zaidi, wa maghfiratun min rabbihim wa ridwan, watapata msamaha wa Mola wao kwa yale makosa waliokosea duniani. Yale tena Allah hakumbushi tena, wewe uliniudhi siku fulani, si ulifanya hichi. Pakishamaliza hisabu na malipo ukaambiwa umestahiki kwenda janna, hayo mengine yote yanasamehewa, hukumbushwi tena ya zamani. Kaman huwa khalidun finnari, atakayepata malipo haya ya kwenda janna akakuta neema hizo. Kaman huwa khalidun finnari wasuqu ma'an hamiman faqata'a ma'ahum, hivi mtu atakayekuta neema hizi utamfananishaje na yule atakayekaa motoni milele, akitamani maji ya kunywa ananyeshwa maji yaliyochemka sana ya moto, akiyatia tumboni yanakata kata chango zake. Aliyekaa peponi na neema hizi anafanana na aliyeko motoni na nakama hizo? Hawafanani. Huo ni mfano unatakiwa ufahamu wewe na mwenyewe uchukue tahadhari. Kama ni mtu wa kujiandaa, ujiandae, ujue kuna maisha baada ya haya. Nadhani tumeipata hiyo picha, eh? Kwa hiyo anasema watakaoishi maisha ya uchamungu, lilladhina taqau, kwa wale watakaoishi maisha ya uchamungu hapa duniani, inda rabbihim jannatun, mbele ya Mola wao wameandaliwa pepo, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambazo mnapita mito kwenye ardhi yake, khalidina fiha, na wataishi kwenye mazingira hayo milele. Lilmuttaqina yawmal qiyamati jannatun fasihatun, kwa ajili ya wacha Mungu pameandaliwa peponi mashamba ambayo ni mapana, eneo lake ni kubwa. Tajri min khilali jawanibiha wa arjaiha al-anhar, kwenye eneo la ardhi hiyo na pembezoni mwake munapita mito mbalimbali, ndo kama hiyo iliyotajwa hapo. Kuna mito inapita viamboni kama hiyo ya vinywaji, mito ya juisi, maziwa, asali. Hii haipitishwi porini kwenye miti, hii inapita mle kwenye maeneo wanayoishi watu. Mnafahamu vizuri. Mito ya hayo maji ndio itapita huko ikarutubisha ardhi, lakini hata na maji mengine ya kunywa yanahitajika, pamoja na kwamba kuna juisi za kutosha, kuna hizo pombe, kuna maziwa, lakini na maji ya kunywa muhimu. Iko mito itapita kiamboni na iko mito itakayopita mwituni huko shambani. Khalidina fiha, watu waliomcha Allah wataishi kwenye neema hizo milele. Allahumma ja'alna minhum. Yani makithina fiha abadal abadi, watakaa kwenye neema zao hizo maisha yao yote ambayo hayana mwisho. Wa azwajun mutahharatun, watapata na wake waliotaharika. Wanasema mashekhe, kutaharika huku kuna maana nyingi. Kuna maana ya kwamba duniani wanawake tunajua udhaifu wao, hasa wakiwa zaidi ya mmoja, mambo ya wivu, Maneno ya shombo, tabia mbaya, kutokuridhika na juhudi za waume zao. Allah anawatakasa na tabia hizo, wanakuwa ni watu walionyooka, tabia zao nzuri. Nyingine wanasema ni kwamba hapa ndo anakuwa na siku zake za hedhi, sijui yuko hivi, mara kaumwa kazaa. Huko hakuna hivyo vitu, siku zote yuko fresh. Na kila ukiondoka dakika kidogo kwenda kwenye shughuli nyingine, ukirudi kumrudia huyu unamkuta kaboreka zaidi, kaongezeka uzuri. Lakini na wewe ukimwacha kidogo ukenda ukarudi, anakuona umeboreka, umekuwa mzuri kuliko ulipoondoka kwa mara ya kwanza. Hayo ndo maisha ya peponi. Yaani wewe ukiondoka hapa ukenda kwengine, ukirudi anakuona umeongezeka uzuri, na wewe ukija ukimkuta unamuona kaongezeka uzuri. Hayo ndo maisha ya peponi. Wa azwaju mutahharatun, watapata wake waliotaharika. Yani munazahatun ani danasi wal khabathi, wanawake wa huko wametakasika, wameepukana na uchafu na mambo mengine ya ukhabithi ukhabithi, mabaya mabaya yasiyopendeza. Alhisi wal maanawi, uchafu wa kihisia na wa kimaana. Wa kihisia ndo huu labda yuko kwenye siku zake na mambo mengine. Wa maana ni tabia, labda ana maneno mabaya na nini. Maana wengine unaondoka kwenye shughuli za mishemishe za kutafuta riziki, ukasema nirudi nyumbani nikapumzike. Huko ushatukanana na watu, umeshakuibia, umezozana na huyu. Unasema nirudi nyumbani nikapumzike, ukirudi nyumbani kuna balaa, unasema bora ningebaki kule sokoni. Hapo uliposema nipumzike hapana utulivu hata kidogo kwako, lakini unasema hapa kaliki. Mwingine anasema bora nende zangu msikitini nikalale msikitini. Yaani ukalale msikitini na nyumba yako unayo. Sasa hizi kule hakuna. Wanawake watakuwa wamenyoka wazuri. Haya ni mambo ya hapa ya mtihani tu, na watakiwa upasi huu mtihani wa hapa. Ukishavuka hapa umepasi mtihani, huko unakokwenda maisha mazuri kupita maelezo. La yatawaghatna wala yatabawalna wala yahidna wala yanfisna. Peponi wanawake, na si kwa wanawake tu, hata wanaume, hakuna kwenda haja kubwa wala ndogo. Mfahamiana? Hakuna haja kwenda haja kubwa wala ndogo. Wala yahidna, wala hawapati siku zao za hedhi. Wala yanfisna, wala hawapati nifasi. Wala yanfasna, hawapati nifasi. Wala yataarrina ma yataarra nisau ad-dunya, wala hakuna yale mambo ya magomvi ya wivu kama wanavyofanyiana wanawake duniani. Kunao wengi, lakini hakuna wivu ule wa bughdha wa kukunyima raha ya nyumba yako. Pamoja na hayo, waridwanu min Allah, watu watakaomcha Allah watakwenda maisha ya milele ya akhira wakiwa wana radhi ya Allah. Allah yuko radhi nao. Waridwanu min Allah, na hii radhi ya Allah ndiyo jambo kubwa kuliko yote. Kuna hadithi inasimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba wake, wakishaingizwa watu wa peponi peponi na watu wa motoni motoni, yani hesabu imekwisha pale kwenye uwanja wa Kiyama, watu washamaliza, washaondoka. Wa peponi wanaostahiki kwenda peponi wameshaenda peponi, na wanaostahiki kwenda motoni wameshaenda zao motoni. Allah atawaambia, atawahutubia watu wa peponi, awaambie ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi, hal raditum, mmeridhika? Hivyo walivyovikuta huko wanaulizwa hal raditum, hal raditum, mmeridhika? Watasema watu wa peponi, wa kaifa la narda ya rabbana, tusiridhike vipi ewe Mola wetu? Watamuhesabia neema alizowaneemesha nyingi tu. Umetufanyia hili, umetufanyia hili, umetufanyia hili, umetufanyia hili, umetupa hichi hichi hichi, kwa nini tusiridhike? Kwa hiyo Allah Watakapomwambia watu wa peponi, kwa nini tusiridhike kwa uliotufanyia, uliotulipa? Allah atawauliza tena watu wa peponi, atawauliza kwa kusema, awala u'tikum akbara min dhalik, sikupini jengine kubwa zaidi kuliko hilo, kuliko hayo niliyokupeni? Watasema watu wa peponi, wa ayu shay'in akbaru min hadha, kuna kitu gani tena kikubwa zaidi kuliko hivi tulivyo navyo? Ushatuingiza peponi, tuna maisha mazuri, majumba ya fahari, neema za chakula, hakuna shida yoyote. Kuna kikubwa zaidi kuliko hivi? Allah atawaambia naam, kipo kikubwa zaidi kuliko vyote nilivyokupeni. Al-yawma, leo, uhillu lakum ridwani, ninakuhalalishieni radhi zangu, niko radhi na nyie. Fala askhatu lakum abadan, sitakukasirikieni maisha yote mtakayokaa humu. Huoni hilo ndo kubwa zaidi kuliko hizo neema? Ufahamu mpaka upigiwe mfano. Kwa mfano hapa mjini unakaa nyumba ya fahari lakini ya kupanga. Umefahamiana? Nyumba si yako, umepanga, lakini jumba la fahari lina kila kitu. Lakini mwenye nyumba siku akija, matusi anayokutukana akwambia, bwana funga wambwa wako bwana, wananichafulia nyumba yangu. Labda mtoto kasomeshwa kitu skuli, kaandika kwa chaki kwenye mlango au kwenye ukuta. Tajiri anakuambia sema na mbwa wako wasinichafulie nyumba yangu. Yaani wanao ndo mbwa wako. Ina maana unakaa kwenye nyumba ya mtu, mwenye nyumba hajaridhika na wewe, utaisikia ile nyumba chungu japo nzuri, ndiyo sivyo? Na huku peponi pamoja na neema hizi, lakini wewe ulikaa duniani kwenye maisha ya mtihani, uliteleza hapa na pale. Kama utakuwa na simanzi au wasiwasi, sijui kama hatakuja kunikumbusha huyu jambo lilofanya siku ile, utakuwa na raha kweli? Maana kuna siku nilifanya jambo kwa hakika baya, lakini anakutoa wasiwasi, kuanzia leo niko radhi nanyi, sitawakasirikia maisha yote. Yani unahisi kwa roho imetulia na una hakika aliyesema handanganyi, hakhalifu miadi yake. Kwa hiyo kukaa pahala ukawa umeridhiwa ndo kubwa zaidi kuliko kukaa pahala kuna neema nyingi, lakini aliyekuweka hapo hana radhi na wewe. Mmenifahamu sasa hivi? Yani walahum ma'dhalika an-na'im, watu wa peponi pamoja na neema zote hizi watakazokuwa nazo watapata ridwanun min Allahi, watapata ridhaa ya Allah. Allah atawaambia niko radhi na nyinyi. Wa ayu ridwan, ni radhi gani atakayokuwa amewapa waja wake? Waqad jaa fil hadithi, imekuja katika hadithi, uhillu alaikum ridwani, leo ninakuhalalishieni radhi zangu, fala askhatu alaikum ba'dahu abadan, sitakukasirikieni baada ya kutoa radhi zangu kwenu maisha yote mtakayoishi humu, na maisha yenyewe hayana mwisho. Kwa hiyo neema hizo vyote ulivyopewa ni vyako, hatokubughudhi yoyote. Hilo ndo kubwa zaidi la kukimbilia, kuliandaa, upanie na wewe upate matokeo kama hayo. Wallahu basirun bil ibad, na Allah hapa duniani waja wake anaona nini wanachofanya. Allah ni mwenye kuwaona waja wake, anatuona kila tunachofanya, na sikuona tu, anahifadhi kila kitu, atakuja kutuonyesha kumbukumbu zake huko baadaye. Alimun bi ahwali al-ibadi, Allah anazijua hali za waja wake. Yuti kullan bihasbi ma yastahiqu, kila mmoja kati yetu atakuja kumlipa kiasi cha anachostahiki kulipwa, min al-atai, katika vipawa. Thumma, kesha bayana taala sifatu haulai almuttaqin, Allah kwenye aya mbili zilizobaki anatubainishia sifa au wasifu wa hao wacha Mungu wenyewe aliowataja hapo juu, lilladhina taqaw, wasifu wa wacha Mungu duniani, alladhina Akramahum bilkhuludi fi dari naimi, wacha Mungu ambao ucha Mungu wao wa duniani Allah amewakirimu kuwapa maisha mazuri kwenye nyumba yenye neema za kudumu peponi. Faqala, akasema wacha Mungu hao, alladhina yaquluna rabbana innana amanna, ni wale ambao wapo duniani lakini wanamfahamu Mola wao na wana mawasiliano naye, wanamwambia, wanamlalamikia, wanamsifia, wanasema rabbana, ewe Bwana wetu mlezi, innana amanna, sisi waja wako tumeamini, tumeamini ulichoteremsha kwa mtume wako na tumemwamini mtume wako mwenyewe, tunaamini na tunayafanyia kazi maagizo yako. Amanna bika, tumekuamini wewe Mola wetu, wa bikutubika, tunaamini vitabu vyako, wa rusulika, na tunawaamini mitume uliowatuma. Sisi ni waumini ya Allah. Faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, basi tunakuomba utusamehe tunapokosea, dhambi zetu tusamehe, na utukinge na matokeo ya kwenda motoni, tukinge na adhabu ya moto. Ighfir lana bifadlika, tusamehe makosa yetu kwa fadhila zako, wa rahmatika, na kwa rehema zako, dhunubana, tusamehe dhambi zetu. Ighfir lana bifadlika wa rahmatika dhunubana, tusamehe dhambi zetu kwa fadhila zako na rehema zako. Wanajina min adhabi nar, na utuokoe au utusalimishe na adhabu ya moto. Wacha Mungu hao asabirina, sifa zao ni wavumilivu sana, ni wenye subira kwenye taa, wanasubira kwenye waliokatazwa, wanajitahidi kuacha, wanasubira kustahimili kwenye maswaib, wanasubira kwa kukaa vizuri wenyewe kwa wenyewe, wanavumiliana mapungufu yao ya kimaumbile. Hiyo ndo subira maana yake. Wasadiqina, halafu ni wakweli wenye yale walioyatolea maelezo, wakiagizwa jambo wanatekeleza, wamesimama kwenye njia iliyonyooka. At-tasdiq ni practice. Kwa hiyo asadiqina ni wale ambao wanaishi kwa mujibu wa muongozo waliopewa, ni wakweli kwenye kushika kwao dini. Walqanitina, halafu ni watiifu. Alqunut ni taa ya kudumu. Hawa ni viumbe wa Allah, qanitin, watiifu, walichotakiwa kufanya, wajibu waliopewa wanatekeleza vizuri. Asabirina ala alba'sai wadharrai, wanasubira kwenye shida na maradhi. Wasadiqina fi imanihim wa inda liqai, wanakuwa ni wakweli kwenye imani yao, kwenye maisha ya dini, hata wanapokutana na adui wao kivita wanakuwa ni wakweli. Walmutiina lillahi, wanakuwa ni watiifu kwa Allah, fi shiddati warrakhai, wanapokuwa kwenye wepesi wa maisha au uzito wa maisha, wao wanakuwa ni watiifu tu, hawatoki kwenye dini kwa sababu ya misukosuko ya kimaisha. Walmunfiqina, sifa yao nyingine, neema wanazopewa na Allah wanatoa. Kapewa pesa anakuwa ni mwenye kutoa zaka ile ya wajibu, na anatoa sadaka za tatawu na mambo mengine katika neema za Allah wanazitumia katika njia za kheri, katika namna ambayo Allah anapenda na kuridhia. Alladhina yabdhiluna amwalahum fi wujuhi alkhairi, hawa ni watu ambao wanatumia mali zao kwenye njia za kheri. Walmustaghfirina bil ashar, katika suratu Dhariyat amesema wa bil ashari hum yastaghfirun, nyakati za alfajiri watu wema wanazitumia kwa kumuomba msamaha Allah. Alfajiri unaomba msamaha kwa Allah kabla hujaswali faradhi ya asubuhi. Ushamaliza tahajudi zako na witri, basi utenge wakati kidogo ulete istighfari. Kwa hiyo katika sifa za hao watu wacha Mungu imemaliziwa hiyo, walmustaghfirina bil ashari, wanakuwa wanapata wakati wakamuomba msamaha Mola wao nyakati za alfajiri, yani waktu sahri, wakati ule ambao kwa mtu anayefunga ndio inakuwa mwisho kula daku, ndio inaitwa waktu sahri, ile kabla hujaswali swala ya asubuhi, na kama ungelikuwa unafunga ndo wakati wa mwisho unaoruhusiwa kula daku, ule ndo wakati mzuri kukaa ukamuomba Allah msamaha. Umefahamiana vizuri eh? Waktu sahri, wakati wa alfajiri, mwisho wa usiku. Kubaila tului alfajri, Muda mdogo kabla haijachomoza alfajru sadiq, ambayo watu wanaweza wakaswali swala yao ya faradhi ya asubuhi. Ni wakati mzuri wa mtu kukaa akamuomba Allah msamaha kwa makosa yake aliyoyafanya, anayoyajua na asiyoyajua, aombe tu msamaha basi yaishe. Hizo ndo tabia za watu wema. Tunarudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno, zingatieni vizuri. Zuyina linnasi, wamepambiwa watu, hubu shahawati, kupenda matamanio, mina nisai, kama wanawake, walbanina, na watoto, walqanatiri almuqantarati, na mirundiko mikubwa mikubwa ya mali, minadhahabi walfidda, kama dhahabu na fedha, walkhaili almusawwama, na farasi waliotononoka wazuri, walan'ami, na wanyama wa kufuga wazuri wazuri, walharthi, na mazao ya kilimo mashambani. Wanapenda sana hivyo wanadamu. Dhalika mataul hayati dunya, vyote hivyo ni vitu vya matumizi machache ndani ya uhai wa dunia. Wallahu indahu husnul maab, lakini kwa vitu hivi hivi mbele ya Allah, kwa watakaojaliwa watakuta kuna marejeo mazuri wakivitumia vizuri. Qul, sema ewe Mtume, aunabbiukum bikhairin min dhalikum, sikujulishini kilicho bora kuliko neema hizi, kilicho bora kuliko vyote hivi. Lilladhina taqaw inda rabbihim, kwa wale watakaofanikiwa kuwa na tabia ya takwa hapa duniani. Maana takwa Allahi ni bora kuliko hizo mali na vitu vilivyoorodheshwa hapa. Kwa watu watakaoishi na tabia ya kumcha Allah mbele ya Mola wao wakirudi, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, wameandaliwa pepo zinazopita mito chini yake. Khalidina fiha, wakishaingia huko peponi wanaishi milele, hawatoki tena wala hawabughudhiwi tena. Wa azwaju mutahharatun, watakuta huko wameandaliwa wake waliotaharika. Wa ridwanun min Allahi, na radhi za Allah, Allah atakuwa yuko radhi nao. Wallahu basirun bil ibad, na Allah anawaona waja wake. Lilladhina alladhina yaquluna, waja wake wacha Mungu ni wale wanaosema rabbana innana amanna, Mola wetu sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, basi tusamehe dhambi zetu, waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Asabirina, wanakuwa wenye subira. Wasadiqina, na wanakuwa ni wakweli, wana practice walichowajibishiwa. Walqanitina, wanakuwa watiifu kwenye maagizo wanayopewa. Walmunfiqina, na wanatumia vizuri neema wanazopewa kama mali na vinginevyo. Walmustaghfirina bil ashar, wanakuwa wana tabia ya kuomba msamaha wakati wa alfajiri. Allah atuwezeshe kujipamba na sifa hizi nzuri ili na sisi tuwe wacha Mungu inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Dini haijakataza mtu kuwa na mali akaweka akiba kwa ajili ya warithi wake. Hata Mtume aliwahusia masahaba waliokuwa na uchumi. Kuna sahaba mmoja aliugua na Mtume akenda akamkagua kwenye maradhi yake. Maka ilikuwa. Huyo sahaba akamwambia Mtume, mimi nina mali, Allah kaniruzuku mali. Pamoja na kwamba walikuwa wanatoa sana, Lakini Allah alikuwa anawapa, madamu hai riziki zako unapata. Na dini haijakwambia utoe chote. Si unaifahamu aya kwenye Suratul Isra inasema, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataquda maluma mahsura. Usijifanye bakhili kama mkono wako wa buli umekaa shingoni hivi. Buli ukitaka kilichomo mpaka ulinyanyue lote uliinamishe ndo kinatoka. Na mkono wa buli si ndio ule unaotoa kitu hapa mbele? Sasa ule ndo mfano anaopigiwa mtu bakhili. Kiambiwa ana mkono wa buli, wala hapo ukapata chake pana mbindu. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usijalie mkono wako umefungika shingoni huko hivi haunyooki. Wala tabsutha kulla albasti, lakini pia hujaambiwa ukunjue wote, yani kila ulichonacho we utoe tu, utoe kwa sababu ndio unamwamini sana Allah. Fataquda maluma mahsura, ukitoa ulichonacho chote utakuja kubaki siku moja unalaumiwa na unasikitika au unajuta. Madamu hai hujui cha kesho kitachotokezea. Akiba ni muhimu, lakini hujaambiwa tena wewe kwa sababu ni chako wewe ukae nacho mwenyewe. Toa, weka na akiba. Kwa hiyo huyu sahaba alimuuliza Mtume, mimi nina mali, mrithi wangu ni binti yangu mmoja tu, mwanangu wa kike. Sasa unaonaje maradhi haya, huenda ndo nikawa ndo naondoka hivi, unaonaje mali yangu yote nikaitoa kwa ajili ya Allah, sadaka? Akaambia hapana, usifanye hivyo. Anasema huyu binti ataolewa, atakaa na mumewe huko, atachuma zao, zangu mie nitoe zote kwa ajili ya Allah. Akaambia usifanye hivyo. Sahaba akauliza, je, nitoe thuluthi ya mali yangu? Thuluthi manake nigawe mafungu matatu, moja katika tatu nitoe. Akaambia hapana. Kwanza akamwambia nitoe nusu basi ya mali yangu, nusu nitoe, nusu nibakishe. Akaambia hapana, nusu pia nyingi, usitoe nusu. Basi nitoe robo. Akaambia hapana, robo ni mafungu manne. La tatu akamwambia nitoe thuluthi. Thuluthi ni moja katika tatu. Akaambia hiyo thuluthi afadhali, na bado ni nyingi, kwa thuluthu kathir, hiyo thuluthi pia ni nyingi. Halafu mwisho Mtume akamalizia maneno kusema kuwaacha warithi wako wana uwezo ni bora, ni jambo lenye fadhila mbele ya Allah kuliko kuwaacha warithi wako maskini wakawa wanawategemea watu, wanaombaomba kwa watu. Kwa hiyo wewe madamu umezaa, basi kumwachia huyu mrithi wako ukifa kitu kizuri bora, hasa kama huyu uliyemzaa umemwandaa yeye ni mtu wa kheri, atakitumia kwa kheri na wewe utapata faida. Hichi anachokitumia yeye na wewe unapata faida huko huko ule biiznillahi taala. Kwa hiyo hujaambiwa tena kwa sababu umeambiwa utoe, utoe kila chako uondoke hapa mtupu. Hapana, toa kidogo, kingine weka akiba. Lakini na hao warithi nao waandae. Akishakufa binadamu tumeambiwa amali zake zinakatika isipokuwa kwenye mambo matatu: sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladin salihun yad'u lahu. Sasa hata kama umeacha mtoto awe mwema. Ukimwacha mtoto tu wa kuruka viwanja, anaziendea mjini joto zote hizo pesa, na we unapata dhambi badala ya thawabu. Wallahu a'lam. Naam. Wa alaykum salam.
Kwamba
Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Wakati wa usiku wewe ukifanya amali yako kwa ajili ya Allah unaifanya kwa ikhlasi, present minded. Mchana kuna mishughuliko mingi, huku jirani anapiga muziki, hapo kuna mdundiko, kule sijui watu wanagombana. Usiku ndo una utulivu wa nafsi, wewe na Mola wako tu mnaongea, unachokitoa unakitoa pure kabisa pale, seriously umemkabili Allah peke yake. Alokuwa hana uwezo huo haamki wakati ule. Wameambiwa wacha Mungu, Sheikh. Alokuwa si mcha Mungu anapiga usingizi wake kama kawaida, hata kukusema hiyo astaghfirullah asemi. Wacha Mungu kanu qalilan minal laili ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Katumia sehemu fulani ya usiku akapiga swala zake, anasoma Qur'ani kwa khushui, halafu anamalizia na kumwomba Allah msamaha. Yuko firm kabisa, present minded, anafanya vitu clearly kwa ajili ya Allah. Sio dua zetu tunasali hapa Al-Fatiha bismillah, yani unasoma kwa sababu ya mazoea tu, ile dua inatoka ushaizoea tu, haitoki moyoni. Wallahu la yataqabbalu ad-du'a min qalbin ghafilillahi, Mtume amesema Allah haikubali dua ya mtu anayesoma haitoki moyoni, kutoka kwenye moyo ambao huyo anayeombwa mtu muombaji kaghafilika naye. Lahin, anafanya lahu tu kule kuomba kwake, anataka seriously ajue sasa huyu mja wangu sasa hivi kakaa anaongea na mimi, anasema na mimi, ananiomba mimi. Usiku ndo kinapatikana zaidi kuliko mchana. Wallahu a'lam. Naam Sheikh. Naam. Share ipo. Yaani hii inategemeana na ile maandalizi uliyoyafanya mwenyewe. Maana yake ukimwacha mtu mwema huku ukamfungamanisha na amali njema, wewe si unapata ujira kwenye anachokifanya. Tumeambia mwenye kulingania kheri anapata ujira wa anachofanya yule aliyelinganiwa, bila ya aliyelinganiwa kupunguziwa chochote. Sasa kama umemwandaa mwanao vizuri, mazuri yote anayoyafanya wewe ndo sababu kuishi kwa huyu mtoto, na wewe mzee kule unavuna akhera. Umenifahamu vizuri eh? Hata mwalimu tu umesomesha wanafunzi, umeletewa na wazazi wao umewasomesha, lakini vile ulivyowasomesha umewaadilisha, wamemjua Allah, wanaishi maisha ya ucha Mungu. We mwalimu ukifa, hawa ndo umeacha watoto wema, kile ulichokiandaa kinakufaa. Ushakufa, lakini wanapoishi hawa ambao wewe kwa kupitia wewe wamenufaika, na wewe unavuna. Hivi ndo katika vitu mtu alivyovichelewesha. Yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara. Siku ya Kiyama mtu atakwenda kujulishwa mbele ya Allah alivyovitanguliza na alivyovichelewesha. Ulivyotanguliza ni vile unavyofanya mwenyewe uko hai, rekodi ya ulichofanya inakwenda. Umetanguliza, rekodi yako ipo, we mwenyewe hujafika. Ulivyovichelewesha ni vile wewe ushakufa, lakini athari ya ulivyovifanya huku inaendelea duniani. Unawekewa rekodi yako vile vile. Siku ya Kiyama unakuja kupewa orodha ya mambo yako, na hivi ulivyoviacha baada ya wewe kuondoka vikakufuata, unaoneshwa hii ni natija ya kazi yako hii na hii na hii, stahiki zako hizi hapa. Kwa hiyo kama ni watoto wako mwenyewe, watoto wa mwenzio, au kheri nyingine mbalimbali, ndio hizo sadaka jaria au elimu yenye manufaa umewafundisha watu, wewe ukifa unanufaika navyo hivyo vitu. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Upande wa pili. Upande wa pili ndio ukigeuza tu utaiona sura nyingine huko. Kama uso wa Nyerere au Mwenge utaona tu. Kama umeandaa mabaya na mabaya unakuja kuonyeshwa. Ukiandaa mema unaonyeshwa mema uliyoandaa, na mabaya pia uliyoyaacha rekodi yake inakuja. Yote utaonyeshwa.